Tunaondokaje hapa? Lazima tukae. Chadema tunakaa. Gazeti la leo la Mwananchi ukurasa wa mbele, Uncle BK wameweka habari, wanasema makamu mwenyekiti bara, kambi za Mbowe Lissu za tegeana. Wakati wafuasi wa vigogo wa juu wa Chadema wakizidi kularuana mitandaoni, nafasi ya makamu mwenyekiti bara imeendelea kuwa ya moto, huku majina mengine makubwa yakitajwa kuimeendea. Habari picha hapa inaonekana Heche, Godbless Lema, lakini vile vile anaonekana Ezekia Wenje. Tunafahamu kwamba Wenje tayari ameshachukua Hao wengine hatujasikia habari zao, lakini makamu mwenyekiti iko hiyo.
Form. Okay.
Imezungumzwa hiyo habari na leo gazeti la Mwananchi. Tuweke maneno, nafasi ya mwenyekiti Chadema, makamu mwenyekiti Tanzania bara Chadema.
Chadema kwa moto.
Nani viatu vya Tundu Lissu vitamtosha?
Ali Mohamed, Chadema kwa moto. Sijui unanielewa vizuri. Wakati hatujajua sakata la mwenyekiti taifa litakushaje, bado kuna moto wa makamu mwenyekiti. Kama hivyo ambavyo imezungumza, kambi mbili, kila mtu anategea mwenzie, nani achukue, nani aende. Kwa hiyo Ali Mohamed katika historia ya siasa inawezekana tukashuhudia tukio kubwa sana katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa mwaka 2025. Naiona ile hali ambayo nilizungumza mwanzo kwamba hizi kambi mbili zinaweza kwenda kukipasua chama kuelekea uchaguzi wa viongozi wakuu wa chama taifa. Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini Chadema kwa fuka moto. Si unaelewa Ali Mohamed?
Unavyoona.
Navyoona. Sababu mtifuano ni mkubwa. Mtifuano ni mkubwa na busara inahitajika kutumika hapo. Wachague mmoja abaki wa moja kwa kukinusuru chama.
Nafasi ya makamu mwenyekiti, nani unadhani wewe inamtosha?
Kwa hao watu ambao wametajwa hapo.
Hao wanaotajwa na wewe pia, kama na wao mwingine, you have somebody in mind, you just mention.
Kwa hao ambao wametajwa hapo, ukiangalia wote ni wapambanaji, wote ni wanaharakati. Kwa hiyo yoyote atakayepata ridhaa kutoka ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuwa makamu mwenyekiti wa chama taifa, anatosha kwenda kukitumikia chama. Kwa hiyo ni wao wenyewe kuamua nani aende, nani wamtangulize kwa kuzingatia maslahi mapana ya chama chao, Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Chadema.
Yes.
Sawa, habari.